Hata miraa. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah ala kulli hal. Nafikiri mazungumzo ambayo kwamba yamezungumzwa na wazee wetu yatosha kwamba ni msimamo kamili ambao kwamba leo tumeweza kumpongeza gavana wetu ambao kwamba kupitisha jambo kama hili likawa ni sheria kwamba miti kama hii ya mkokaa kama huu utakuwa usiweze kuwasili katika eneo letu. Kwa hakika sisi hatuna la ziada isipokuwa ni kumwombea Mungu awe atakuwa na nguvu zaidi kila lile jambo ambalo kwamba atakaloliona kwamba lina athari katika umma, basi aweze kusimama nalo kidete, hata hii mikokaa na lingine na lingine ambalo kwamba yote yaliyoko. Lakini twarudi kwamba msimamo kama huu hautakikani kwake yeye peke yake, wataka na kaunti zote ambazo kwamba ziko karibu na yeye zishirikiane na pamoja na yeye. Le kaunti itakaposhirikiana pamoja na yeye itakuwa imempa sapoti kubwa kwamba gavana wetu kuweza kutekeleza majukumu kama haya. Lakini twarudi tuamwambia gavana asiogope na vitisho aina yoyote.
Askari wafanye kazi zao.
Wajua, ukisimama na Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu husimama na wewe.
Allah.
Ukisimama na binadamu basi binadamu husimama na wewe. Sasa yeye asisimame na binadamu, yeye asimame na Mwenyezi Mungu, na sababu kubwa ya kusimama na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kuokoa umma na kuokoa vijana wetu leo kwa hali ambayo kwamba ilivyokuwa inavyokwenda.
Kabisa.
Maana kwa sababu imefanywa research kwa kila namna. Madude kama haya yamevunja majumba, madude kama haya yamepoteza watoto wetu kwa hali mbaya, madude kama haya yameathiri katika nafsi, madude kama haya yameleta ufukara katika majumba yetu. Leo kuna watu ambao kwamba leo walikuwa na mali lakini wamekuwa mfukara kwa sababu sasa ikiwa gavana leo ameliona jambo kama hili kwa umma, ni jambo ambalo kwamba lenye kusaidia umma na amekubali kusimama nalo, basi twampongeza pakubwa, pamoja na wabunge wake, pamoja na MCA wake, pamoja na wote ambao kwamba waliweza kushirikiana na yeye mpaka jambo kama hili akaweza kupata nguvu na ushujaa akaweza kulitimiza. Hatuna la ziada, sisi ni kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu ampe ushujaa kama huu. Shukrani.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika leo sisi tumekusanyika hapa Masjid al-Mandhri nje na wazee wetu wamezungumza ya kuzungumza kwa action aliyoifanya gavana wetu Mheshimiwa Abdulswamad na timu yake. Kwa hakika ni jambo la kufurahisha umma wote, na hii kwa jumla, maana si hapa peke yake, ulimwengu mzima. Maanake hii kitu tumeona, maanake sisi tuna watoto wetu wa nyumbani haswa wameathirika, na tuwaona vile walivyoathirika kwa madude kama haya. Kwa hivyo hii ni jambo alilofanya gavana wetu, ni jambo kubwa sana, na ni jambo ameokoa watu kisawasawa kabisa. Na pia tuwashukuru pia wale walioshirikiana na yeye, maana kuna ma MCAs wawili ambaye mmoja wao ni wetu hapa Old Town, Anza Fresh, alikuwa katika ile idara ambayo imeshughulika na mambo ya kusimamia kusimamishwa haya muguka. Yeye na mwenzake MCA wa Bamburi Patrick walipewa jukumu hili na gavana ili kusimamia na kufanya uchunguzi kujua ni jambo gani liliweza kufanyika, na mpaka wakaja kuamua kuwa yani hii muguka inaathiri. Na pia kuna vyama fulani kama Mewa, tukimshukuru Dr. Fatma Janabi. Dr. Fatma Janabi amechangia kukubwa sana, maana amefanya research na research hiyo iko available, mtu akiitaka yote anaweza kuifuatiliza kwa harm reduction ya Mewa, ataweza kuipata hiyo ripoti, inaeleza wazi wazi athari za muguka. Pia tunashukuru Reach Out kwa juhudi zao na wote walioshughulika kuangalia jambo hili, athari yake vile linapoathiri vijana wetu. Kwa hivyo mimi sina mengi, wazee washayazungumza mengi. Sisi ni kushukuru wewe governor na timu yako yote mlioshughulika, na Mungu atawajazi kheri, na inshallah iwe minal faizin ghanimin salimin kwa vijana wetu na umma wetu. Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.